Naitwa Mariam Mbano, ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Marm'z Relationship Hub, taasisi ambayo inahusu uhusiano, familia, kuunganisha wenza, kusaidia wahitaji na afya ya akili. Na leo tuko hapa Mbezi Hall, Mbezi Garden kwa ajili ya tukio linaitwa Mtoko wa Fursa, tukio ambalo linaleta pamoja wadau mbalimbali kwa ajili ya kuweza kubadilishana na kuonyeshana fursa ambazo ziko miongoni mwetu, ili kila mtu ajue kwamba kuna fursa zipi zinapatikana na jinsi gani anaweza kuzikamata ili aziweke katika maisha yake. Fursa hasa za kiuchumi ndo zinazofanya yale mambo ya kila siku ya kwenye maisha ya kifamilia yaendelee. Watu wanahitaji kula, wanahitaji kulala, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kwenda shule. Hivyo vyote hauwezi kuvifanya kama hauna pesa, na pesa inapatikana kwenye fursa. Utakapoziona fursa na kuzifanyia kazi ama kuzibadilisha zile fursa kuwa njia yako ya kipato, manake utakuwa vizuri kiuchumi na utaweza kumudu mahitaji mbalimbali ya kila siku na yale ya kudumu ambayo yanahitajika kwenye familia. Mikutano kama hii kwanza ni place ambayo watu mnakutana tofauti tofauti. Kwa hiyo mnabadilishana ujuzi, mnabadilishana mtandao. Mtu ambaye kwa mfano kama hapa kuna kampuni za usafirishaji, kuna wafanyabiashara, kuna wauzaji tofauti tofauti. Kwa hiyo kama mfanyabiashara utakutana na kampuni ambazo unaweza kupata bidhaa kwa bei ya jumla, kwa hiyo ukaongeza bidhaa zako. Lakini kwa mfano kwa watu ambao wanafanya shughuli za usafirishaji na hapo hapo wafanyabiashara, tunajua siku hizi mtu uko Dar unafanya biashara ambayo inaenda kila sehemu. Kwa hiyo maana yake ni fursa kwa wafanyabiashara kupata sehemu maalum ambao wanaweza kusafirisha bidhaa zao, lakini pia kwa wale ambao wanasafirisha bidhaa wanapata wateja wao hapa. Yaani mitoko kama hii ni sehemu ambayo yani fursa nyingi sana zinapatikana. Elimu iko hapa, unakutana na wataalamu ambao wanakuonyesha kwamba branding inafanyika hivi, ukitaka kuuza unafanya hivi, ukitaka kuhusiana vizuri na watu ili utengeneze wateja unafanya hivi. Kwa hiyo it's a place ambayo fursa nyingi zinaungana na zinapatikana kwa pamoja. Kwa hiyo wito wangu wajasiriamali, mtu yoyote, yani mtu yoyote, sio lazima uwe mjasiriamali. Kwa mfano mimi ni mwanasheria lakini niko hapa. Maanake hapa ndo nakutana na wateja wangu, hapa ndo nakutana na watu ambao naweza kuwasaidia, hapa ndo nakutana na mimi, nafungua akili, kumbe nisibase tu kwenye mambo ya sheria, naweza nikafanya hata vitu vingine. Kwa hiyo ni a place ambayo vitu vingi vinakutana na vitu vingi vinafunguka na utafunguliwa kwenda pale ambapo zaidi ya pale ambapo ulikuwa umewaza mwanzoni.